Naitwa Ayub Edison Mwaliego kutokea Itakasa. Wala hata sikujua kwamba kuna mheshimiwa mbunge hapa jamani. Nilikuja ni mashineni tu. Kwa hiyo nashukuru mheshimiwa mbunge kutufikia mahali hapa. Mimi swali langu ni kwamba huku kwetu umeme umekuwa ni shida kweli kweli. Unaweza ukakaa hata siku 3 hakuna umeme. Ila kingine naona barabara ile ya kwenda kwa chifu kule imesahaulika, haijawahi kuchimbwa wala kukumbukwa.
Parabo ni njema. Kwa sasa naishi Mbalizi, lakini huku ndio kwetu, kila shughuli ziko huku kwangu. Zaidi sana nimetambua sana uwepo wako Mheshimiwa Mbunge. Ni kweli nakumbuka kwa mara ya kwanza siku za mwanzo kabisa unapotaka kuomba ulifikaga kule Waambilo kwenye kajengo fulani ukasema Mansale, na mimi ndo niliendelea kudai Mansale Mansale mpaka leo ni jina la kwako, unaitwa Bwana Mansale. Nakushukuru kwamba yale ulioahidi yote yametendeka. Mimi ni mmojawapo mhanga wa kuondoka kutoka kijiji hiki kuhamia Mbalizi. Nilijipima kwamba mimi nina uwezo wa kutumia umeme, nilijipima kwamba nina uwezo wa kulipa gharama za mjini. Kwa nini kae huko ambako hakuna umeme? Sasa hivi nimeaibika mwenyewe, vile nilivyokimbia vimerudi vyote. Sasa sijui nikuahidi kwamba siku moja nitarudi.
Vitu vingi vinaulizwa hapa, hakuna swali, ila ni kupongeza, kupongeza, kupongeza. Lakini pia upande wa pili nisemee hili labda, mimi amenitambulisha Bwana Temba, anaitwa Bernard Michael Temba, ni mwenyeji sasa hivi, ni Msafwa. Mixer Mchaga. Asanteni. Kwa hiyo nilikuwa napenda kwa sababu maendeleo kwa kweli nilivyoingia kwenye hichi kijiji yamekuja spidi kuliko watu wenyeji wanavyotegemea, na yanaenda spidi kuliko tutakavyotegemea. Lakini pia nilikuwa naombi kama maendeleo yanaenda spidi hii, na hisi tunaweza tukaachwa nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kwa sababu maeneo yatakuwa na yenyewe ni finyu, kwa sababu watu watakuja, basi tulikuwa tunaomba spidi ya kuelimisha wanakijiji kilimo cha kisasa, wataalamu waje wa kisasa, yaani tuangalie watoto wetu tunawafanya vipi ili tutakaonyesha kilimo ambacho tunalima kwa kubahatisha wengi wao. Nimekuja hata mimi nashindwa kulima, sasa sijui nyanya bora ni ipi, mbegu bora ni ipi, lakini najua hilo liko ndani ya uwezo wa serikali, ili na maeneo yetu yatakiwa finyu, basi tunaweza kuzalisha kutokana na miradi yote hiyo iliyotajwa. Nilikuwa hilo kama ni ombi. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Sanke Solomon Mwashende. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru ndugu mheshimiwa mbunge wetu. Anazungumza sana kwamba alikula migage yetu, alikula migage yetu kwa faida. Mbunge wetu huyu anastahili sifa kwa sababu kila anapokuja hakuna jinsi alivyokuwa na upendo, hakuna amekuja bila kuacha pointi ya upendo kwetu kwamba kutupa ujanja fulani. Ilikuwa ni mwaka juzi, miaka mingapi imepita, tulikutana pale akaelimisha kuhusu nani? Alituelimisha kuhusu ufugaji wa kuku. Akaelimisha vizuri sana, lakini watu hawakumuelewa. Mpaka akasema jamani, mje kwangu, akaelimisha vizuri ile elimu, mje kwangu mjifunze. Lakini mimi nilipofuatilia nikakuta kama watu wanadharau. Huo ni nini? Huo ni upendo. Tena leo amekuja anatupa tahadhari fulani fulani, mwenye masikio na asikie. Hapo ndivyo ametupa tahadhari fulani, mwenye masikio na asikie. Nakuja kwenye shukrani. Meza hiyo hapo naishukuru kwa kazi walioifanya kweli, kutoka hizo zahanati, barabara, kweli ni mambo mengi. Mimi hapo sina swali, mia kwa mia.
Uliza kuna barabara ya kwenda kwa chifu. Mheshimiwa Diwani, sijui unaweza ukanikumbusha kama ni mojawapo ya barabara tuliyopita kipindi tunafanya usajili. Kama tumeshapita Mheshimiwa Diwani Mwaliego, naomba nikuaminishe kuwa tukishazisajili tunaanza programu ya kuzifanyia matengenezo. Bahati nzuri tuna mheshimiwa mbunge ambaye ni msikivu. Tukimwambia mheshimiwa mbunge, Utengule kuna changamoto hii na hii, tunaomba tupambane tupate pesa ili tuweze kurekebisha barabara. Mheshimiwa mbunge huwa anapambana na kutupatia fedha, tunakuja kutekeleza. Kwa hiyo mwananchi Mwaliego, nikuahidi kuwa huko tutafika, kwa sababu Mbeya vijijini kata ziko nyingi.
Hata wengine hawajapata, hata ukienda tu Mshewe hapo hakuna barabara yote ambayo tumetengeneza kwa mwaka huu. Naomba niwe mkweli. Hata ukiona hii tumejaribu kutengeneza hii ya Utengule, ni jinsi gani tunaishi na mheshimiwa wetu diwani vizuri, tunapita mara kwa mara. Bahati nzuri mimi huku nimekuwa kama mwenyeji huku, nishakuwa kama nyumbani huku, napita sana. Lakini hapo kwa mheshimiwa mbunge tu Mshewe pale hatujagusa barabara hata moja, na yeye mwenyewe ni shahidi. Nikaenda kwa huyu Ibrahimu, aliomba kuongezewa kifusi kilomita 1. Niende sambamba na huyu Brown pale tulipoishia kuendelea kule mbele. Mheshimiwa mbunge, hii barabara ilikuwa imetengewa fedha kidogo, maana ilikuwa ni matengenezo ya kawaida, kuchonga na kutengeneza ile sehemu korofi. Kulingana na bajeti iliyokuwepo, sisi tulikuwa tunatamani tuitengeneze yote tuweke kifusi, ndio lengo la TARURA tulikuwa tumependa, lakini kulingana na bajeti tuliyokuwa nayo ndio maana mwana tumetengeneza kilomita 1 ndio tumeweka kifusi. Kwa kule mbele bado kuna changamoto, tunatamani hata mwaka wa fedha unaokuja au hata hapa katikati, Mheshimiwa mbunge unaweza ukatupambania tukapata fedha zingine, tunaweza tukaja tukaendeleza kule kuweka kifusi na kule mwanzoni, maana mpaka sasa hivi barabara yote ina kilomita 4.6, lakini sehemu yenye kifusi ni kilomita 2. Maana tumeteza kilomita 1 na kule nyuma kuna kipande cha kilomita 1. Maana kuna kilomita 2.6 zinahitaji kifusi. Maana tulikuwa tunatamani yote tuweke kifusi mpaka kule mwishoni. Sio kifusi tu, hii barabara ukiangalia ina sehemu ya makaravati sehemu nyingi zaidi ya 3. Ndio maana nasema mimi huku ni mwenyeji sana huku. Kuna sehemu ya makaravati yanatakiwa yaweke, lakini kulingana na ufinyu wa bajeti kwa mwaka huu ndio maana umeona imekuwa ni vigumu sana kuendelea kule. Kuna sehemu ya kuweka makaravati, lakini kwa nguvu zako mheshimiwa, najua unaweza ukapambana kwa njia moja au nyingine, tunaweza tukapata fedha tukaendeleza kule. Lakini mheshimiwa mbunge,
Labda ombi kwa ajili ya wananchi hawa. Kile kipande cha mwanzo kile, hata mimi nimepita nikisema mvua ikinyesha huku si ajabu nisirudi. Hebu naomba, hebu fikiria kwa vile kifusi hapo hapo tunaweza kuomba kwa ndugu zetu wa Idugumbi wakatusaidia. Tuangalie ni kiasi gani alafu
sawa mheshimiwa,
tutajaribu kulichakata.
Idugumbi oye! Mbunge wetu oye! Umeona faida ya mbunge, yeye hapa hapa tu anatoa mawazo, najua tutakaa tutashauriana, tutaangalia namna gani tutafanya kile kipande cha mwanzoni na chenyewe tutaangalia jinsi kama ulivyoomba kule Mbalizi wa, najua na huku tutaangalia namna yote tunaweza tukaunganisha tukamaliza.
Kulikuwa na janga kubwa la ukame. Bwawa letu ambalo tunalitegemea kwa umeme la Mtera, mimi napita pale ninapokwenda Dodoma. Leo lile bwawa ukipita mawe yote yako nje, hamna maji. Ndio sababu watu wanapokuwa wakali kuhusu kutunza mazingira, mwenyekiti hakikisha uwe mstari wa mbele. Huku tunakoelekea hali itakuwa mbaya zaidi. Mazingira yetu hatuyaweki katika hali nzuri, na mvua inatokana na mazingira tuliyonayo. Sehemu ambazo hakuna miti hakuna mvua. Kwa mtu aliyepita Mpunguruma, mimi nina mvua nyingi kuliko wengine wote. Kwa ajili ya nini? Ya ile miti. Sasa nawaomba ndugu zangu tutunze nini? Mazingira. Mheshimiwa Rais amejenga bwawa kubwa sana, bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi mwenyewe nimeshafika, ni maajabu kabisa. Lile bwawa kama mtu amefika Ziwa Rukwa, sijui kama mmeliona, maskini wa Mungu. Sasa zidisha mara 6 mpaka au mara 10 ya yale maziwa, ndio bwawa la Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuzalisha umeme. Na umeme utaanza kuzalishwa mwezi wa kwanza ujao, miezi miwili kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo yale mapungufu ya kutokana na uzalishaji, nina imani kuwa yatakuwa yamekwisha, kwa sababu lile bwawa kwa ukubwa huo inaweza kukaa hata miaka miwili mvua isinyeshe, lakini bwawa likaendelea kuzalisha umeme. Ni kubwa kweli kweli, kwa kulizunguka unatumia ndege kulitembelea.
Ninaposema Ziwa Rukwa, Ziwa Rukwa ni ziwa kubwa kweli kweli, na lile ni kubwa kweli kweli, lakini nalo litategemea namna gani tutatunza mazingira. Kwa vile maji kwa kiasi kikubwa yanatoka kwenye milima yetu huku Mbeya. Sasa sisi watu wa Mbeya tuwe mfano, watu wa kwanza kuhakikisha kuwa tunatunza nini? Tunatunza mazingira yetu. Kwa hiyo umeme itakuwa ni historia kukatika katika. Labda kije, labda nguzo zimeoza au miundombinu imeharibika. Lakini vile vile tuna gesi. Nayo hiyo kuna mpango wa kuongeza uzalishaji wa gesi. Lakini vile vile wameshaanza kufufua mabwawa mengine. Inawezekana wengi hawajui kuwa Iwala kulikuwa na kuzalisha umeme. Wameshakuja wataalamu pale, wanataka waangalie namna gani wapafufue. Juzi nilikutana nao, wanataka kufufua mabwawa yote Tanzania nzima ili tuwe na umeme mwingi tuweze kupeleka umeme wetu nje ya Tanzania. Maji ya Mto Ilunga ni kwa ajili ya sisi Utengule Usongwe, Itimba, Iwala, Idugumbi na Ihombe. Hao ndio walengwa wa kwanza. Lakini kwa vile maji ni mengi, mengine yamekwenda kuongezea kwenye tenki la Iwambi. Kwa hiyo mna haki, mtapata maji mengi, na kama hayatoshi, na hayo maji mengine ya kutoka Kiwira yatakuja mpaka huko. Diwani ameniambia kuwa ameshaanza kufukia mabomba tayari.
Isahi Mheshimiwa Mbunge, yameshafika tayari. Wale waliopita kituo cha afya ambao wanapitapita kule, mabomba tayari yameshawekwa, tena bomba lile kubwa, bomba kubwa ambayo yalikuwa yamewekwa pale uwanjani, lakini maji yenyewe wanatepu lile bomba ambalo lilikuwa linaenda airport, ambao wanalijua lile bomba ndio litachukua maji yale yatakuja mpaka Mwanjelwa. Asante.
Nashukuru sana kwa kweli kwenye maji, nafikiri kwa Utengule, kwa kata yote ya Utengule Usongwe msiwe na shida. Hilo nalisimamia mimi mwenyewe, nitahakikisha kuwa maji mnapata ya kutosha.